Mheshimiwa Mkuchika, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Polepole, Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, Katibu Mkuu Utumishi, Mheshimiwa Injinia Joseph Nyamuhanga, Katibu Mkuu TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Kusulika, Katibu Mkuu Ikulu, waheshimiwa maofisa watendaji wa kata, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, karibuni sana. Ndugu zangu watendaji wa kata, nimeshatoa karibu yangu kwenu hapa Ikulu, lakini kama alivyozungumza Katibu Mkuu Utumishi, kikao hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo nimekuwa nikivifanya na viongozi mbalimbali wa serikali. Kama mnavyofahamu, nimeshakutana na wakuu wa mikoa, nimeshakutana pia na makatibu tawala wa mikoa, nimeshakutana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nimeshakutana na wakurugenzi wa wilaya, nimeshakutana na makatibu tawala wa wilaya, nimeshakutana pia na watendaji wa tarafa. Leo ni zamu ya watendaji wa kata. Nimeamua kukutana nanyi leo kwa kuwa natambua baadhi yenu mmeteuliwa kushika nafasi hizo hivi karibuni. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza kwa kupata nafasi hizo. Hongereni sana. Cheo cha ofisa mtendaji wa kata sio nafasi ndogo. Ninyi ni wawakilishi wangu katika ngazi ya kata. Na kweli niseme tu kwa dhati, tunapozungumza mafanikio ya serikali, ninyi ndio wasimamizi wa mwanzo katika mafanikio hayo. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia ndugu zangu, tembeeni kifua mbele. Ninyi wala kamwe asitokee mtu wa kuwanyanyasa na kuwadharau kule mliko. Ninafahamu pamekuwepo na vitendo vya ovyo ovyo vichache. Najua tutazungumza na mtanieleza vizuri. Ndiyo maana nimeamua leo tuzungumze na ninyi. Inawezekana mmekosa mahali pa kuzungumzia. Sina uhakika katika maisha yenu kama watendaji wa kata wa wilaya mmeshakutana hata na mkuu wa wilaya na kufanya mkutano wa wazi kwa wazi, au hata debi kuwaita ninyi watendaji wa kata katika wilaya yake na kuzungumza shida zenu. Sina uhakika hilo, lakini ninajua, nina uhakika wapo ambao mmekuwa mkihamishwa kwenye kata zenu bila hata kuulizwa, analetwa mwingine pale, na maofisa utumishi wa halmashauri ndio wamekuwa vimbelembele na viherehere katika kuwahamisha hawa watu.
Na kwa sababu ninazungumza hapa mbele ya mawaziri, waziri wa TAMISEMI yupo, katibu mkuu TAMISEMI yupo, waziri wa utawala bora yupo, katibu wa utumishi wapo. Haya mtakayoyazungumza pamoja na kero zenu, wahakikishe wanazizuia za mtu kufikiria tu wewe hutakaa kwenye kata hii, anamweka mmoja anayejipendekeza kwake. Ni lazima pawe na utaratibu maalum, na iwe ni marufuku mtu kufikiria tu ofisini na kumhamisha mtendaji wa kata. Ninyi ni mabosi wa taifa hili. Lakini nimefurahi sana pia kuona wengi wenu hata kwa kuangalia tu kwa sura, unajua tuna taifa jipya la Tanzania linajengwa. Hili nasema kwa dhati kabisa, na ndiyo maana niliamua ndugu zangu, leo tukae wote tujadili. Tukishamaliza kujadili, tutakula pia pamoja, tuwe free ili tulipeleke taifa letu mbele kwenye mwelekeo wa kulijenga upya. Makatibu kata oye! Ndugu zangu, nimewaita hapa leo pia ili tusalimiane, lakini pia tubadilishane mawazo kuhusu masuala kadhaa wa kadhaa yanayohusu majukumu yenu ya kila siku. Mengine yameshazungumzwa na Dr. Ndumbaro. Kikao hiki ni muhimu kwa sababu ya nafasi zenu. Ninyi ni viongozi mlio karibu zaidi na wananchi na mnaniwakilisha kwenye maeneo yenu, lakini pia mnaelewa zaidi changamoto zilizoko huko. Hakuna mwingine anayezielewa changamoto zilizoko kwenye kata na kwenye vijiji. Ninyi ndio mnazielewa zaidi. Hivyo ni muhimu kwenu kuelewa vyema mwelekeo wa serikali ili mtekeleze majukumu yenu katika mwelekeo huo na kuwawezesha wananchi pasavyo. Hivyo basi nitazungumza kwa kifupi kusikiliza baadhi ya masuala yanayowahusu katika majukumu yenu pia. Swala la kwanza ambalo nilitaka niliweke hapa mwanzo kabla hatujaingia kwenye mazungumzo yetu, mimi natambua jukumu kubwa lenu ni kuhakikisha maeneo yenu yapo salama. Ni lazima muhakikishe mnadhibiti vitendo vya kihalifu na vyenye kuhatarisha amani na usalama wa maeneo yenu. Kama mjuavyo, amani ndiyo msingi wa maendeleo. Hakuna shughuli za maendeleo zinazoweza kutekelezwa bila kuwepo amani. Ni lazima wananchi wafanye kazi zao bila hofu wala bugdha. Na katika hili ninawasisitiza watendaji wa kata zilizoko mipakani, watambueni wageni wanaoingia kwenye maeneo yenu. Hivi sasa tunatoa vitambulisho vya taifa. Isitokee mgeni akaingia na kujifanya Mtanzania na akapewa kitambulisho cha taifa wakati ninyi mpo. Ulinzi wa kata nzima uko mikononi mwenu, ndugu zangu watendaji wa kata. Shirikianeni vizuri na watendaji wa vijiji kuwabaini wageni wanaoingia kwenye maeneo yenu. La pili, wajibu wenu mwingine mkubwa ni kutatua kero za wananchi. Ninyi ndiyo mko karibu na wananchi. Jiwekeeni utaratibu wa kukutana na kuwasikiliza wananchi ili kuainisha na kutatua kero zao. Msisubiri watu wainue mabango wakati wa ziara ya rais au wakati wa ziara ya viongozi wa kitaifa. Bebeni kikamilifu dhamana zenu za uongozi. Endapo kuna kero zilizo nje ya uwezo wenu, basi ziwasilisheni kwa mamlaka za juu, ikiwemo wakurugenzi wa halmashauri au wakuu wa wilaya. Na kwa kweli uwepo wenu utakuwa hauna maana sana endapo wananchi watabaki na kero. Ninyi ndiyo mnaniwakilisha kule kwenye kata. Kwa hiyo mna wajibu mkubwa sana ndugu zangu wa kutatua kero zilizoko kwenye kata zenu. Zipo kero zingine za ardhi tu, zingine mpaka. Mnawajibika kuzishughulikia hizo kero za wananchi. Wapo wakina mama yatima wanapata shida kule, wanalia. Watendaji wa kata ni jukumu lenu. Mara nyingi kero za wananchi zinahusu huduma za jamii, kwa mfano afya, elimu, maji, nishati na kadhalika. Migogoro ya ardhi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji, dhuluma, kubambikizwa kesi na kadhalika. Na ili mzielewe na kuzishughulikia vilivyo kero za wananchi, nendeni kwenye field, msijifungie ofisini. Ninyi ni ma field officer, sio office officers. You are field officers, sio office officers. Na kila kero mnayoishughulikia hakikisheni inapata suluhu, msiishie njiani. Wananchi wanyonge wanapata shida sana, wasaidieni. Ningependa pia kutoa rai kwenu, muache kuuza ardhi kiholela na kusababisha migogoro. Najua baadhi ya maweo mmegeuka na kuwa madalali wa kuuza ardhi badala ya kutekeleza majukumu yenu. Najua ni wachache. Ninyi ni viongozi na sio madalali. Jukumu lingine muhimu lenu ni kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Serikali imekuwa ikipeleka fedha nyingi kwenye kata kwa ajili ya elimu. Kwa mfano, kwenye elimu kila mwezi tunatenga bilioni 23.863 katika nchi nzima. Kwenye afya vile vile fedha nyingi, kwenye maji, kwenye barabara, kwenye umeme na kadhalika. Ni jukumu lenu kuhakikisha fedha zilizoletwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kamwe msikubali mradi ukahujumiwa au ukateketezwa chini ya kiwango au ukatekelezwa kiovyo kwa kisingizio kwamba haukuhusu. Mradi wowote unaotekelezwa kwenye kata yako, uwe unasimamiwa na wizara, uwe unasimamiwa na kitaifa, uwe unasimamiwa na nani, labda uwe unasimamiwa na Mungu tu huo mradi, lakini mradi wowote utakaosimamiwa na fedha za walipa kodi za Watanzania, we unahusika. Usiende kwenye mradi pale ukakuta shule inajengwa au hospitali inajengwa kwenye kata yako, umeenda pale kutembea, anakwambia mtu anasema huu unasimamiwa kitaifa. Kitaifa ni pamoja na wewe. Ukiona zinachezewa pale fedha, wewe ndio wa kwanza kupiga filimbi, hata awe ni injinia wa namna gani. Mtendaji wa kata ni mtu mkubwa sana kwenye kata hiyo. Wewe ni bosi. Sababu ya kuwaita hapa ni pamoja na kuwapa hayo meno ya kujitambua, ninyi ni mabosi. Sasa akatokee mwingine huko awaambie ninyi sio mabosi, mwambieni aje aniambie mimi na nione kama na ujasiri wa kusema hivi. Ninawaeleza ndugu zangu, tembeeni kifua mbele. Katika nchi hii hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Sisi wote tuko at par. Na ninyi kwa sababu ndio mnasimamia route Ya kata. Na kata sio kitu kidogo. Hata hii Ikulu iko chini ya uongozi wa kata. Nani mtendaji wa kata wa Ikulu hii? Huyo hapo. Kwa hiyo sisi wote tuko chini ya nani? Unaitwa nani bosi? Nani? Nani? Lemi. Kwa hiyo sisi wote kwenye kata hii tuko chini ya nani? Ya Lemi. Mawizara yote yaliyoko hapa, wizara ya ardhi, wizara ya wapi, siku hizi yamehamishiwa Dodoma. Tuko chini ya nani? Ya Lemi. Kata ya Mtumba ni nani? Nani? Unaitwa nani? Dionis. Kwa hiyo wizara yote pale, wakina Jafo, wakina Mkuchika, wakina nani, wako chini ya nani? Yeye ndiyo mwenye kata ile, na yeye ndiyo msemaji wa kata, na yeye ndiye anamwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Watendaji wa kata oye! Jamani, vinaingia haviingii? Vinawagusa haviwagusi? Mnavielewa hamvielewi? Mambo watendaji wa kata pia mna jukumu la kuhakikisha mahususi yanayotolewa na serikali, yaani maelekezo yanayotolewa na serikali yanatekelezwa kikamilifu, lakini pia kuwaelimisha na kuwafafanulia wananchi ili wayaelewe vizuri maelekezo husika. Hilo ni jukumu lenu. Mara nyingi serikali inapotoa maelekezo yanachelewa kutekelezwa au hayatekelezwi kabisa au hayatekelezwi kikamilifu kwa sababu ya kukosekana kwa usimamizi kwenye ngazi za kata na vijiji. Mathalani, hivi sasa serikali imefuta ushuru wa kusafirisha mazao yasiyozidi tani 1 na tozo nyingine mbalimbali kwenye kilimo zaidi ya tozo karibu 80, uvuvi karibu tozo 5, mifugo zaidi ya tani ya tozo 7 na kadhalika. Hayo maelekezo lazima yafike kwa wananchi kwamba ukibeba mzigo usiozidi tani 1 huruhusiwi kulipa tozo yoyote. Ninafahamu hili ni pigo kwenu kidogo, kwa sababu mlizoea kukusanya huko, lakini yakishatolewa maelekezo, provided ninyi ni watumishi wa serikali, lazima myatekeleze. Hayana choice, ni lazima myatekeleze. Aidha, hivi karibuni serikali imeanza kugawa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo. Ni jukumu lenu kuhakikisha maelekezo hayo na mengine yanayosimamiwa ipasavyo katika maeneo yenu. Ninafahamu katika vitambulisho vidogo vidogo wakurugenzi wengi na watendaji wa kata hamkulifurahia, kwa sababu mlikuwa mmezoea kwenye kata zenu wale wajasiriamali wadogo wadogo akishaweka mchicha wake lazima alipe 500 kwa siku au 1000 kwa kupanga viazi vyake. Kesho tena analipa 1000. Kwa hiyo kwa mwezi atakuwa kama anafanya biashara kila siku atalipa 30,000. Kwa mwaka ni 30 mara 12. Unajua ni laki kadhaa zitakazokuwa zimeingia. Leo mtu anakwenda anafanya biashara yake kwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Fanya biashara yoyote ambaye mtaji wake haufiki milioni 4 kwa mwaka atalipa 20,000 tu, atakuja kulipa tena mwakani. Lengo ni kuhakikisha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tunawainua kibiashara, siku moja na wao wawe na mitaji inayozidi milioni 5. Akishakuwa na mtaji unaozidi milioni 5 ndipo atakwenda kulipia TRA. Lakini akiwa na mtaji huko chini ya milioni 4 usimtoze kila siku.
Atakuwa amelipia hiyo 20,000, anapata vitambulisho basi, na atafanya biashara mahali popote Tanzania. Anaweza akalipia Misungwi kitambulisho kile akakipata, akaenda kufanizia biashara Tandahimba, wala usimuulize. Anaweza akalipia Nachingwea akaenda akafanizia biashara Mugumu au Rorya. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Tanzania yenye umoja, Tanzania isiyo na ubaguzi, Tanzania isiyo na ubaguzi wa kikabila, kidini, Tanzania yenye kujenga na kuyasimamia maadili mema ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hilo ndiyo lengo letu. Kwa hiyo wakati mkisimamia mapato katika maeneo yenu, hakikisheni mapato haya hayazalishi kero kwa wananchi wadogo wadogo. Ni lazima pia tuwe na mioyo ya huruma na ya upendo, lakini siku zote tumtangulize Mungu katika shughuli zetu tunapodili na watu wenye shida. Unamkuta mtu mamalishe, hana mme, ana watoto, anahangaika na biashara yake kidogo. Ninyi kwa sababu ya utendaji ule wa kata, kama anauza afuru au samaki zinapigwa teke, unapeleka mgambo, shika huyu. Hapana, ni lazima mkumbuke maisha yenu mlioanza nayo na maisha yenu mlioyapata katika nafasi hiyo. Kila mmoja amepitia maisha ya chini, na kama yupo mtu alizaliwa na maisha ya juu, basi aliwaona watu wenye maisha ya chini, na maisha ya juu yale ameyapata kwa sababu ya watu wa chini. Na ndiyo maana mimi nitasikitika sana sasa baada ya kikao chetu cha leo, patokee kiongozi yoyote niliyemteua mimi anakwenda kumnyanyasa kwa makusudi mtendaji wa kata, nitamuona hatoshi. Lakini nitashangaa sana mtendaji wa kata ambaye ananiwakilisha katika kata ile aende akawaonee wananchi wangu masikini waliokaa kwenye jua na kwenye mvua kunipigia kura mimi. Nitamuona mtendaji wa kata yule hatoshi. Kata oye! Kata oye! Ninajua message sent and delivered. Ndugu zangu, kama niliposema awali, ninyi ndio wawakilishi wa serikali katika maeneo yenu, hivyo hamna budi kuisemea na kuitetea serikali. Ninyi mnafahamu dira ya serikali pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mnafahamu jitihada mbalimbali zinazofanywa pamoja na miradi inayotekelezwa. Katibu mkuu amezungumza hapa, lakini tungeamua leo kuitangaza miradi na kuizungumza, labda tutahitaji wiki nzima, kwa sababu hata ile miradi mikubwa mikubwa tu, ukienda Arusha pale kuna mradi wa maji wa bilioni 520 na mradi unaendelea, unatosha maji mara mbili zaidi ya idadi ya watu wa Arusha. Kwa hiyo watakunywa maji watayabakiza, waje tena watu wengine wazaliwe Arusha mara mbili, ndio wataweza kuyamaliza yale maji mradi utakapokamilika. Lakini ukiangalia tu Arusha kuna mabadiliko makubwa, barabara za lami, bypass ile inayopita chini, mpaka wana barabara ya njia nne na kadhalika, ni mengi. Ukienda Moshi miradi ni hivyo hivyo. Mpaka juzi mheshimiwa amesema treni wameliona baada ya miaka 20 na kitu haijafika pale. Tunataka kubadilisha nchi. Tunataka tuitengeneze nchi. Nenda mpaka Mpanda kule Katavi. Na ndio maana tunatengeneza barabara ya kutoka Mpanda pale mjini kwenda mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359 kwa mabilioni ya fedha ambayo yametolewa. Ndio maana pia Mpanda tunaiunganisha na mji wa Kigoma. Ndio maana tumeanza na kilomita 50 mwanzoni, baadaye zitaenda mpaka Uvinza. Ndio maana tumeiunganisha Mpanda mpaka Sumbawanga kwa barabara ya lami kupitia Sitalike. Tumebakiza kilomita 100 pale kwenye poli ambayo inaenda mpaka Tunduma. Rukwa hapakuwa na lami siku za nyuma. Wafipa hawa walikuwa na uwezo wa kutengeneza radi, lakini hawakuwa na uwezo wa kutengeneza barabara ya lami. Jamani, Wafipa ni watani zangu, kwa hiyo msijali sana. Lakini leo unatoka Tunduma mpaka Sumbawanga, unaenda mpaka Maji Moto kule, ni barabara ya lami, kuna contractor wengi pale, imeshakamilika. Lakini unaenda tena mpaka chini. Tunataka tukaunganishe mpaka chini kwenye ziwa Tanganyika. Nenda Mbeya kule Chunya mpaka Makongolosi walikuwa hawajawahi kuona lami. Nasema uongo ndugu zangu wa Chunya na Mbeya? Leo barabara ya kutoka Mbeya kwenda Chunya ni lami. Kinachotokea tu sasa, hawaangalii hawa kona zilizoko pale kwenye mlima, magari yanapitiliza mpaka chini kule kwa spidi kubwa. Lakini ndio tunaijenga pia kutoka Chunya mpaka Makongolosi. Baadaye tutakuja kuiunganisha na mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Tabora. Hizi barabara zinapita kwenye maeneo yenu. Ukienda Dar es Salaam hapa sasa, karibu kila mitaa ni barabara za lami. Zimewekwa bilioni 660 kila mahali, hata vile vichochoro ambavyo havikustahili kupewa lami vina lami. Watendaji wa kata ndio ninyi. Nenda kwa watani zangu Dodoma, juzi tumesaini mkataba wa bilioni 420, zitatengenezwa kilomita 110 za njia nne za mzunguko pale Dodoma. Tutatengeneza uwanja wa ndege wa Msalato, kuna zaidi ya bilioni 400 na kadhalika. Haya si madogo. Unaweza ukataja kila mkoa. Tanga hivi karibuni tutaanza kutengeneza barabara ya kutoka Tanga mpaka Bagamoyo zaidi ya kilomita 175. Kwa hiyo watakuwa na alternative route. Taja kila nchi, taja kila eneo. Umeme katika miaka mitatu tu iliyopita, vijiji vilivyokuwa na umeme wa REA katika nchi nzima vilikuwa vijiji 2230. Sasa vijiji ni 7,400 hivi ambavyo vimepatiwa umeme wa REA. Na ndio maana mnamuona waziri wa nishati mpaka anaweka kwenye nyumba za majani, anaweka umeme. Zungumza kila eneo, utakuta maendeleo yameguswa. Vituo vya afya ambavyo vimejengwa katika kata zetu, ninyi ni mashahidi. Vituo zaidi ya 352 vimekamilika. Kila kata inajengewa kituo ambacho mpaka kina hadhi ya kufanya hata operation. Haya hatukuyazoea. Wasione vyaelea vyaundwa na waundaji ni ninyi. Kwa sababu kama ni eneo la kujenga kituo cha afya, ninyi ndio mmeshiriki. Mtendaji wa kata, tunajenga wapi? Nisema uongo jamani?
Nimewasema wa FIPA, naona nimepata na kikohozi. Ninyi ndio mlikuwa mnatoa maeneo kwamba hapa panajengwa shule, ninyi ndio mnashiriki. Hapa panajengwa kituo cha afya, ninyi ndio mnashiriki. Kwa nini mjitoe katika mafanikio hayo? Ninyi mumezunguka kwamba hapa patajengwa kituo cha afya, hapa kwa logistics zilivyo itatoa cover kwa vijiji hiki na hiki na hiki, hapa is the right place. Hamkusema ninyi? Mkapitisha kwenye vikao vyenu, na ninyi ndio makatibu. Nasema uongo jamani? Ninyi watu wadogo. Halafu hapo ndipo Jafo na wengine wanatoa pesa peleka kwenye hospitali ile. Sasa wakishaanza kujenga wakaona simenti inaibiwa, mabati yanaibiwa, kwa nini msiseme? Kwa nini tena wewe uliyeshiriki kutoa plot ukae pembeni wakati watu wakiwa wanahujumu? Kwa nini? Kwa nini wewe uliyetoa plot ya kujenga hiyo shule ukae pembeni wakati wanaiba mabati? Kwa nini barabara inayopita kwenye eneo lako, kwenye kata lako, kandarasi yupo, na si ajabu labda umetoa hata nafasi ya kambi ya contractor, wakati anajenga barabara hiyo uone mafuta yanaibiwa, halafu ukae kimya, na wewe ni mtendaji wa kata, wakati unajua kabisa hizo fedha ni za walipa kodi wa Tanzania. Kwa nini ninyi watendaji wa kata katika shule ambapo palikuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 65,000 katika nchi nzima mwaka jana, kwa nini mwalimu mkuu aorodheshe idadi ya wanafunzi ambao hawapo ili kusudi apate hela, fedha hewa, na wewe mtendaji wa kata ukae kimya? Umeshindwa kitu gani kwenda siku moja shuleni ukagonga kengele ile ya shule, ukawapanga wanafunzi mstari, wakaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, na ukaangalia daftari la mahudhurio la siku hiyo ili ujue ambao wako sick, ambao wanaandikwa absent, na wale ambao ni watoro, ili ujue huyo headmaster hela inayopangwa ni ya kweli, na unaweka recommendation yako. Mnashindwa kitu gani? Unashindwa kitu gani kama amekwambia mkurugenzi, nataka unikusanyie kule, kwamba katika mapato unayokusanya kwenye mwaro au kwenye misitu, hebu weka pembeni percentage fulani, na ukamwambia hizi percentage hutazipata, ukitaka uniandikie barua ya kuweka hizi percentage. Na asipoandika, akiamua kukuhamisha, unaandika barua, kwa sababu umeshajua kuanzia leo mwajiri wako ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu nione huyo mkurugenzi kama ataendelea kuwepo. Hakuna mtu ambaye ni first class na hakuna mtu ambaye ni second, third, fourth. We are all equal. Sisi wote tuko pamoja. Na ndiyo maana ninachowaomba ndugu zangu, tuyasimamie haya. Tembeeni mkijiamini. Ninajua nilipowaita wapo watu hawakufurahia. Anaita mpaka watendaji wa kata wa nini? Najua wako wengine hata katika kusafiri mmepata shida kweli. Ziko wilaya ambazo zimetoa mpaka magari wakaletwa, lakini zipo wilaya, kwa mfano Kyerwa, Ninaambiwa wamepewa 150,000. Sifahamu kama ni kweli. Ili waje nayo hiyo walale Bukoba, halafu watafute nauli, labda kama walibadilishiwa, sifahamu. Tanzania oye! Sasa iweje treatment ya mtendaji wa kata wa Dodoma waliopewa basi na wako 41, nasema uongo? Wakati treatment ya mtu mwingine mahali fulani ametoka kwanza kwa kulazimisha tu, kwa mateso, wakati wote wanafanya kazi moja na ni Tanzania moja. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwa uwazi sana. Haya maneno hawawezi wakayafurahia sana mabosi wenu, lakini mimi ndio bosi mkubwa kuliko wote. Kata oye! Au nimewachosha mno? Au ninawachosha mno, ninawafundisha mno haki yenu. Ninafanya haya ndugu zangu kwa sababu ninawapenda. Ninawapenda kwa sababu lengo langu mimi ni kujenga Tanzania ya kiukweli, kujenga Tanzania yenye uzalendo, kujenga Tanzania ya watu wanaojitambua. Hatuna baba wala mama nje ya Tanzania. Tanzania itajengwa na ninyi. Na bahati nzuri ninyi hapa wengi ni vijana. Ninyi wengi ni vijana. Ninyi ndio viongozi wa baadaye. Kazi ya utendaji wa kata usidharau. Nimekuwa na mtu amefanya kazi ya utendaji wa kata akafikia kwenye level ya uwaziri. Aliyekuwa waziri wa biashara Kakunda, si ndio? Joseph Kakunda alikuwa mtendaji wa kata Manzese. Amefanya kazi kwa miaka 4, lakini amepanda mpaka akafika kwenye level ya uwaziri wa viwanda. Kwa hiyo kazi yenu hii msidharau ndugu zangu. Hii kazi ni very potential. Alafu kiukweli ukianzia down, yani unakuwa a very potential leader baadaye. Mheshimiwa Mkuchika hapa amefanya kwenye awamu zote 5. Mheshimiwa Mkuchika huyu amefanya kwa Nyerere akawepo, akaja Mwinyi akawepo, akaja Mkapa yupo, akaja Kikwete yupo, nimekuja mimi yupo, atakuja mwingine yupo. Na kuanzia kwenye kazi ya uwaziri. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu watendaji wa kata, ninyi si watu wadogo. Fanyeni kazi zenu kwa ujasiri mkubwa, mkijua you are really very potential katika development ya nchi hii. Na ndio maana tumemix katika watendaji wa kata. Tumechukua wengi wenye degree. Wako humu wenye degree, hampo wenye degree humu? Wapo wenye diploma. Wapo na wale wengine ambao wana experience kubwa, wana certificate, ambao wamefanya kwa muda mrefu. Sisi wote ni grupu moja. Tunajenga nyumba moja ya maendeleo kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo ninyi kwa vile mnafahamu dira ya serikali na jitihada mbalimbali zinazofanywa pamoja na miradi inayotekelezwa, yasemeni hayo kwa wananchi. Waelezeni wananchi kuhusu miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali pamoja na miradi midogo midogo iliyoko kwenye maeneo yenu.
Msikae kimya na kuachia watu wasio na nia njema wazungumze. Mkikaa kimya ninyi, wapo watakaosema mtajenga kituo cha afya kwenye kata yako, watasema hiki kituo cha afya ni msaada kutoka nje, wakati umekisimamia wewe na ploti umeitafuta wewe. Utajenga kituo cha afya kwa milioni 400 au milioni 500, watasema kituo cha afya hiki kimechukua milioni 800. 400 amekula huyu mtendaji wa kata na wataalamu wake, au amekula CCM, wakati tangu uhuru kituo cha afya hicho hakikuwepo. Fafanueni. Ilani inayotekelezwa sasa hivi ni ya CCM, wala msidanganyike. Katika maeneo yenu mengine, hakikisheni pia mnawahamasisha wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo shughuli za kujitolea. Kujitolea huwa hatujitolei damu tu. Moyo wa kizalendo wa kujitolea ni lazima ujengwe miongoni mwa Watanzania. Himizieni wananchi kufanya kazi. Hata kwenye maandiko wanasema asiyefanya kazi na asile. Na ndiyo maana katika taarifa ya leo nilikuwa naipata siku mbili tatu zilizopita, mkoa unaoongoza kwa kuzalisha chakula Tanzania ni Ruvuma. Mkoa wa pili ukafata ni Rukwa. Mkoa wa tatu Songwe. Huo ndio ukweli kwa takwimu zilizotolewa na waziri wa kilimo. Sio lazima wote muongoze kwa kulima. Inawezekana kuna mkoa au kata unaongoza kwa uvuvi haramu kwenye ziwa Victoria. Inawezekana kuna mkoa unaongoza kwa kujenga viwanda kama mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kila mahali wanaongoza. Inawezekana kuna mkoa unaoongoza kwa mapigano ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo kila mmoja wenu hapa kuna eneo lake analoongoza. Sasa kuongoza kuwe kule ambako ni positive, sio negative. Kwa hiyo muendelee kuwahimiza wananchi kwenye shughuli za kazi. Na hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Kama ni kulima walime, wazalishe mazao mengi. Lakini pia muwasaidie wananchi kupata soko zuri la mazao yao. Waelekezeni wananchi wasiuze mazao yao kwa hasara. Vile vile muwahamasishe kuchangamkia fursa za kazi na biashara kwenye miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Nitashangaa sana mahali ambapo panajengwa Stigras, ambapo serikali inatumia zaidi ya trilioni 6.5, ambapo pataajiriwa maelfu ya Watanzania. Waje watu kutoka nje ya nchi ndio waje wafanye kazi kuliko watu wa maeneo yale. Nitashangaa. Na kweli nitashangaa. Nitashangaa nione mradi wa standard gauge, reli ya kisasa kabisa inayojengwa katika nchi hii kwa gharama ya trilioni 7.5 ambazo zinatolewa na serikali 100% kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na baadaye itaendelea katika maeneo mbalimbali. Wahusika watakaokuwa wanashiriki kwenye ujenzi mle Mamalishe, vibarua wasitoke kwenye maeneo ambapo treni itapita. Nitashangaa, kwa sababu ninyi ndio mna jukumu la kusimamia hata vijana wenu katika kupata ajira pale, kwa kuwadhamini kwamba mimi ni mtendaji wa kata, nimesaini. Kama unahitaji watu watano, basi watano wanatoka kwenye kata hii hapa, hawa hapa. Wale wakifanya kazi, effect yake kwenye multiplying effect kwenye kata yako yatakuwa makubwa. Akifanikiwa akapata fedha kule, akaja akajenga nyumba, atajenga nyumba nzuri. Hata kama alikuwa hajaoa, atapata mwanamke anayemtaka yeye, mwenye maforoji anayoitaka. Kama anataka mwanaume, anaweza hata akamtolea mahali, kwa sababu siku hizi wanawake wanawatolea mahali wanaume. Nasema uongo jamani? Nasema uongo wa kina mama? Linawezekana. Sasa umempenda na hana hela ya kujitolea, unamtolea huko, alafu unamtumia vizuri kwako. Na ndiyo maana ninaambiwa vijana wa siku hizi wanapenda wanawake wenye magari. Hiyo ndiyo ukweli. Ili kusudi mwanamama akienda kazini, yeye anaendesha huko gari. Kwa hiyo inawezekana watendaji wa kata wa kina mama wenye magari, magari yana vijana wenu kule wanacheza naye. Ndugu zangu watendaji wa kata, ninaomba mtambue kuwa ninyi ndiyo kioo cha serikali katika maeneo yenu. Mkijihusisha na vitendo vilivyo kinyume na maadili, sio tu mnachafuka ninyi, bali mnaichafua serikali nzima. Nafahamu kuwa wengi wenu ni waadilifu, lakini baadhi yenu bado wanajihusisha na vitendo vya rushwa na ubadhirifu, hususan katika masuala yanayohusiana na migogoro ya ardhi na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Mathalani, mwananchi anakuja ofisini kwako kukueleza kero ili atendewe haki, lakini badala ya kumtatulia hiyo kero, wewe anamuongezea kero kwa kujenga mazingira ya rushwa. Taarifa hizi tunazo, hata hapa nilipo ninazijua nondo zenu, lakini sizitaji ili upepo uendelee kwenda vizuri. Zingatieni swala la sheria, katiba na kanuni za nchi katika kutekeleza majukumu yenu. Mkasimamie haki. Haki itawalinda. Haki inaenda pamoja na amani. Haki inaenda pamoja na utukufu wa Mungu. Kasimamieni haki. Kazingatieni sheria. Kasimamieni katiba ya nchi pamoja na kanuni za nchi. Msizivunje. Ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo ninatazungumza na ninyi hapa. Nitawasikiliza ninyi pamoja na changamoto zenu. Sasa sifahamu kama muda utatosha sana, lakini na uhakika tutazungumza vya kutosha. Lakini mtambue ninyi ndio watendaji wakuu kwenye kata. Miradi yote iko chini yenu, muisimamie. Makusanyo ya fedha na mapato myazingatie. Mzingatie pia kwamba ninyi mnamwakilisha dedi katika kata zenu.
Lakini mkashirikiane pia na watendaji wa vijiji ambao wako chini yenu. Ninyi ni walinzi kama nilivyozungumza kwenye kata, lakini ninyi ndio wasimamizi wa watumishi wa umma katika kata zenu. Mtumishi yoyote aliyoko kwenye kata yako, wewe ndio msimamizi mkubwa wa watumishi katika kata ile, no matter ana cheo gani. Kama wewe uko kwenye kata hiyo na katika kata hiyo kuna waziri, kwenye kata yako kuna RC, kwenye kata yako hiyo kuna mkurugenzi wa wilaya, kwenye kata yako hiyo sijui kuna nani, wewe ndio msimamizi wa utumishi katika kata hiyo. Usiogope kumlima na kumwandikia recommendation hata kama anakuzidi cheo, kwamba katika kata hii ninamuona mtumishi huyu anaenda kinyume na maadili ya kazi zake. Na ukimuona ni mkubwa sana, ili mradi usimuonee, piga nakala hata kwangu. Lazima watu tujifunze kuogopana. Kila siku anapigana kwenye baa iliyo kwenye kata yako, mpaka mwenye baa naifunga baa kwa sababu ya mkubwa fulani, unaacha kumripoti kwa sababu unajua ukimripoti kwa wale walio chini yake au nini, watakusumbua. Charaza kalamu yako. Na ndiyo maana watendaji wa kata wote wanajua kusoma na kuandika na wana signature zao. Ninyi si watu wadogo. Inawezekana mkawa na maumbo madogo, lakini ninyi si watu wa kudharauliwa. Anaweza akawa wanawazidi mshahara, lakini ninyi kamwe msidharaulike. Na ninyi msitangulize kujidharau, kwa sababu matatizo mengine ninyi wenyewe mnajidharau. Unajiona you are too weak. You are supposed to be very strong. Ili mpractice haya ninayowaeleza. Otherwise kuwaita kwangu hapa nimepoteza muda wangu. Nataka mkitoka hapa mkaseme we are strong and we are going to do a strong thing. Ninyi mnaweza. Ndugu zangu, sidhani kama ni wakati mwafaka wa kuzungumza sana na kupotezea muda wenu. Nipende kuwashukuru tena sana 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 kwa kuja kwenu. Narudia kusema hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu. Mimi ni mpangaji tu hapa Ikulu kwa muda, lakini mnaoamuaga nani aende kwenye Ikulu ni ninyi na Watanzania. Kwa hiyo kamwe siwezi nikafika hapa nikaanza kujiona kiburi. Hapo wamekaa mpaka Wajerumani. Hilo jengo limejengwa na Wajerumani. Wakaja Waingereza wakakaa. Akaja Nyerere akakaa. Akamaliza miaka yake 27 ijui ngapi akaondoka. Akaja Mwinyi amekaa akaondoka. Amekuja Mkapa amekaa akaondoka. Amekuja Mzee Kikwete amekaa ameondoka. Na mimi nitakaa nitaondoka, atakuja mwingine. Kwa hiyo Ikulu ni mahali pa Watanzania. Ndiyo maana sikusita mimi kuwakaribisha hapa. Ninajua mko mahali safi, salama na ni mahali penu.
Na nilifikiri ni eneo hili tu ambapo naweza nikakaa na ninyi tukazungumza vizuri, kwa sababu saa nyingine ninapokuja wilayani kule hata mikoani wala hawawasogezi sogezi karibu na mimi, wanawaweka mbali. Sasa leo wanaowaona wajue mimi nimewasogeza hapa karibu karibu na ninyi. Ndugu zangu watendaji wa kata, karibuni sana, ninawashukuru sana. Mungu awabariki watendaji wote wa kata Tanzania. Mungu zibariki kata zetu zote, na Mungu awabariki watendaji wote, na Mungu awabariki Watanzania wote. Ndugu zangu, karibuni sana. Kwa hiyo nitawasikiliza sasa, sifahamu tutaweka utaratibu gani, lakini pia patapata nafasi mawaziri na makatibu wakuu kureact, lakini mzungumze tu specific to the right point, ili kusudi angalau tukave mambo mengi kidogo. Nina ratiba nyingine tena baadaye. Asanteni sana. Nilitaka nijisahau niseme CCM oye, lakini hapana.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
John Pombe Magufuli. Hiyo basi ilikuwa ni hotuba yake akizungumza na watendaji wa kata kutoka nchi nzima, takriban kundi la watu 4,000. Mheshimiwa Rais amezungumza mambo mengi na huu ni mwendelezo wa mikutano ambayo alikuwa akiifanya katika wa utekelezaji. Na katika basi sehemu inayofuata hivi sasa ni kipindi cha maswali na majibu. Mheshimiwa Rais anasikiliza hoja kutoka kwa watendaji hawa. Sisi wa matangazo basi tumalize kipindi hiki kwa sasa, tutakwenda kwa mapumziko, tutarejea tena hapo baadaye. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, jina langu ni Thomas Nicodemus Mushi. Asante mpaka hapo baadaye.